Premier League, ukiingia Premier League, it is you. It's not, it's all of them. Yani pale watu wanasema tu Samatta angeachua. Kwanza unapoingia Premier League, you have to be ready. Hakuna mtu atakupa muda sijui mwezi mmoja ujiandae uwe tayari. Hakuna adaptation. You're supposed to be ready in and form. Football won't wait for you. Au mimi nilikuwa involved kwenye transfer ya Samatta. Sio ya Aston Villa, but the previous one ambao alikuwa anatakiwa kwenda Russia and all that. Unajua kwenye issue ya Samatta ilikuwa ngumu sana kuja straight UK, watu hawaelewi. Kuna sheria na mtakuja kuona kama Samatta alichelewa kutangazwa kwa sababu he had to meet four criteria. Tanzania haiqualify straight away kuja England kwa sababu haiko ranked top 30 in FIFA. So what carried him, amecheza national zile team za zile nini mechi za nchi, yeye ni captain, alicheza Europa. Kitu cha nne ambacho kilicheza ni kwamba ligi ya Belgium is not top 6. Ligi ya Belgium in 8. So hakupata point pale. So ikaenda kwenye executive committee. Unaona? It is very rare for a player kutoka Belgium kuja England kama sio Belge. Unaona watu kina Hazard, kina Lukaku, they are Belge. So it's very easy to come. Samatta alikuwa lazima apatiwe permit. And work permit ya Samatta kabla ya kupata ni lazima apate mshahara juu ya kiwango fulani, which is £40,000 a week. How do you pay a player ambaye anatoka Genk coming to the Premier League more than 40 wakati hauko sure na ability yake? Ligi ya Belgium iko chini. Ali struggle because of the hakwenda through Belgium, hakwenda through Serie A au La Liga, and that's what we advised him to do before. But anyway, hayo ni more technical things. Football, wachezaji unapokuwa mpirani pale, kila mtu ana mkataba wake. Unapofunga goli moja kuna bonus. People don't realize. Una mshahara wako fix, alafu kuna unapo make it first 11, kocha akichagua wale watu 11 wa mwanzo, kuna bonus yako pale. Unapofunga goli kuna bonus yako pale. Ndio maana kuna zingine unaona imebaki sekunde mbili, sekunde mbili anawekwa mchezaji. There's also a reason for that on a financial side. But watu hawaelewi mpaka uwe in football and in the Premier League with the players. Kwa hiyo pale he was in competition with everyone. Alafu.